Karibu sana tuizungumze michezo kwa ukubwa. Tuko hapa na Hamisi Kabwe kuyazungumza mengi ya kimichezo. Kubwa zaidi ni mchezo wa mnyama Simba dhidi ya Mbeya City kutamatika chuma 1-0. Ni Elie Mpanzu Kibisawala, man of the match, ameingia kambani tena na kuwapa alama tatu wekundu wa Msimbazi Simba. Mchezo umechezwa mishale ya saa 8 za mchana. Mambo yamekwendaje? Watu wengi walikuwa na maswali, itakuwaje mnyama Simba atatoboa ugenini mishale ya saa 8? Tuko hapa na Hamisi Kabwe kuyazungumza mengi ya kimichezo. Mnyama Simba sasa hivi yupo kileleni mwa msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kwema Hamisi Kabwe?
Kwema Salome, za kunikimbia, umenitenga,
Sana.
umenikimbia, sawa, haina shida, wewe nikimbie ndugu yangu, mimi sina maana.
Yanazungumzika. Yanazungumzika.
Sina maana. Niambie ndugu yangu.
Safi, kwema kabisa.
Karibu.
Asante.
Karibu ndugu yangu.
Mchezo tumeutazama wa mnyama Simba.
Historia imeandikwa.
Historia imeandikwa mishale ya saa 8 za mchana wakiwa ardhi ya ugenini. Maswali kwanza yalikuwa mengi, tuzungumzie kwenye ile swala la muda. Maswali yalikuwa mengi, mnyama Simba atatoboa, itakuwaje, jua ni kali, mambo yatakuwaje? Tumeshuhudia sasa alama tatu zimeenda licha ya kwamba mchezo umepigwa mishale ya saa 8.
Kinachochezwa sio muda. Kinachochezwa ni mpira wa miguu.
Yes.
Na kinachochezwa sio uwanja. Kinachochezwa ni mpira na wachezaji kuonyesha ubora wao. Nafikiri hicho ndio kitu cha msingi zaidi. Kwa nini muda? Watu wanapaswa kuelewa. Muda ni kwa sababu za kibiashara.
Yes.
Na unawaelewa. Ukiwasikiliza bodi ya ligi, ukiwasikiliza na watu wenye haki za matangazo ya televisheni, unajua watu wengi wanawalaumu bodi ya ligi. Swala la Simba na Yanga kupangwa saa 8 sio bodi ya ligi, na hata hii mechi yenyewe si wameomba Simba wenyewe. Bila kuomba, watu wenye haki za matangazo ya television huwa hawafurahii hizi mechi kuchezwa saa 8.
Sana.
Kwa nini? Kwa sababu ni katikati ya wiki. Fikiria leo ni Jumatano, mimi sikufichi, kuna watu wengi sana wamemiss kuiangalia mechi ya Simba.
Kuangalia mechi
Sisi wenyewe tumepata tabu sana, kwa sababu kazi yetu si ni ya kukaa, tulikuwa tunafanya kipindi, kwa hiyo tukawa tunaangalia mechi. Lakini ukweli ni kwamba huu muda wa saa 8 katikati ya wiki
Ya wiki
kwa Simba na Yanga sio mzuri. Ila kabisa, ila weekend lunchtime kick off, I think it was better.
inawanyima watu wengi fursa.
Sibula vizuri eh? Lakini kwa hii leo katikati ya wiki imekaa vibaya sana. Na sio kwamba Simba na Yanga hawawezi kucheza saa 8.
Inawezekana.
Inawezekana kwa sababu kinachoangaliwa pale ni quality, na ndio maana unaona kwenye mechi za kimataifa kama watu wamefuatilia Simba na Yanga. Kwa nini unakuja kuwachezesha Waarabu saa 8 hapa? Saa 10 hapa?
Saa 10 kwa sababu ya jua lile.
Kwa sababu ya jua. Kwa hiyo wao hawaathiriki na jua kwa sababu ya ngozi yetu hii. Umeona ngozi yetu hii? Chuma hichi.
Ishazoea hizi mambo.
Hichi chuma popote hichi. Si mnaona Salome? Kwa hiyo Simba ukiniambia kwamba eti hawezi kucheza saa 8 sijui Yanga ni uongo. Wanaweza kucheza saa 8. Lakini kwa sababu za kibiashara Simba na Yanga ndio wana viewership nzuri, wana watazamaji wengi, mashabiki wengi. Kibiashara haijakaa sawa kuwaweka katikati ya wiki alafu saa 8. Lakini leo tumeona mechi imepigwa saa 8, Mbungi imepigwa kama kawaida na Simba si wameshinda. Historia imeandikwa kwa mara ya kwanza, mechi imechezwa saa 8 katikati ya juma, Simba wameshinda goli 1-0 tena katika uwanja mgumu Sokoine Mbeya.
Wa Mbeya.
Simba na Yanga wakienda pale Sokoine Mbeya kuchukua alama panakuwaga pazito mno.
Wana struggle sana.
Yanga sinaenda kapata sare pale, lakini alipokuja Dar es Salaam sikamshona sita yule Mbeya City.
Yes. Mbeya City.
Huo ndio uhalisia, tena katika mazingira magumu ambayo fikiria Simba anahitaji alama 3 kwa ajili ya kukaa kileleni, alafu Mbeya City anahitaji alama 3 kwa ajili ya kujinasua chini asishuke daraja ama asicheze playoff.
Asi
Kwa hiyo mimi sina shida yoyote, ila ushauri wangu ni kweli watu wengi tunapiga kelele Simba na Yanga zicheze saa 8, ni kweli tunafurahia na kweli imewezekana, lakini isiwe katikati ya wiki, Iwe weekend, lunch time, kick off kama wenzetu wanavyofanya barani Ulaya. Katikati ya wiki, kwa sababu watu wengi wanaenda makazini, wanataka fursa ya kuziangalia hizi timu, ndio timu pendwa. Yaani tukubali tukatae, Simba na Yanga ndio timu pendwa.
Lakini hili pia sio la mwendelezo. Tumeambiwa sababu ya hili ni kuhusiana na kombe la dunia, yes. Na sio la mwendelezo, ndio maana huenda haitaathiri chochote.
Yes, kwa sababu za kibiashara ambao sio kwamba bodi ya ligi hawataki, ila waliochukua haki za matangazo ya television kibiashara wao haijakaa sawa. Kuna viewers wengi wamepoteza leo. Mimi nimerudi saa hizi kutoka kazini. Vipi kuhusiana na wale ambao watu wanakaa Mbagala, kuna watu wanakaa Mbezi, kuna watu wanakaa sijui wapi. Kuna baadhi ya watu wengine kazi zao wanatoka saa 10. Wewe upo ofisini kweli Salome, kwenye kazi za watu. Utakao uko busy tu unaangalia kwenye simu na atakuelewa. Tuongee ukweli. Kwa hiyo wana haki ya kutoa hizo sababu na kusema kwamba inaweza ikawa imetokea mara moja, lakini baada ya hapa isitokee tena.
Isitokee tena. Tuende moja kwa moja sasa kwenye mchezo, namna ambavyo ulikuwa dakika 90 za mchezo. Kabla tujaje kwa mfungaji wa goli, lakini pia mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama ambaye amesababisha lile goli. Mchezo ulikuwa wa aina gani?
Mchezo ulikuwa mzuri. Mchezo ulikuwa mzuri kwa sababu kuna muda kulikuwa kuna ushindani, lakini ushindani haukuwa mkubwa sana. Ukiniuliza mimi, ujue kuna posti moja nimeipost, watu wanasema nilisema kwamba Mbeya City wana deserve kushuka daraja. Watu wakasema Mbeya City leo wamepambana sana. Sijui watu wanapima kupambana kwenye mchezo wa mpira wa miguu ni vipi? Ukiniuliza mimi. Sijui kwa sababu wamefungwa goli moja, wamepunguza idadi ya magoli, si bila vizuri eh? Ama kucheza vizuri na kuwauliza maswali magumu Simba Sports Club. Ukiniuliza mimi Mbeya City wamecheza vizuri, nitakwambia Mbeya City wamecheza vibaya. Leo Mbeya City wamecheza vibaya, Simba ndio wamecheza vizuri. Kwa nini? Kwa sababu tangia first half Simba walionyesha dhamira ya kulitaka goli. Elie Mpanzu Kibisawala dakika za mwanzo kabisa kakosa clear chance. Nadhani unakumbuka.
Yes.
Libasse Gueye kaingia nayo akapitia Neo Maema akapiga cross nzuri kabisa. Akaukosa ule mpira kidogo afunge goli. Hiyo ni dhamira ya kwanza ya Simba. Shambulizi ambalo lilitaka kuleta maneno kwa upande wa Simba Sports Club ambapo Mbeya City labda wangeweza kunufaika ni kosa la Jibrila Kasali.
Kasali.
Uongo kweli?
Kweli.
Sio kwamba Mbeya City unaona mpango mkakati wa kutoka kwenye eneo lao wakaenda wakawafungua Simba wakatengeneza nafasi ya wazi. Yeye unaona kabisa pressure kubwa hakuna. Inapigwa power play, mipira mirefu inachezwa labda na mabeki, second balls wanagombania, inawezekana wakachukua Mbeya City, Mbeya City wakaanza wakapoteza mpira, Simba wakaenda kuwashambulia. Sio vizuri? Yaani hakukuwa na ile top finishing kusema kwamba Mbeya City wako chini kule wanashuka daraja wawaulize maswali magumu Simba. Ila niliona dhamira ya dhati ya Simba Sports Club kutaka ushindi kwenye uwanja mgumu wa Sokoine dhidi ya Mbeya City, na ndio maana wametengeneza nafasi nyingi ambazo kiuhalisia kama Elie Mpanzu Kibisawala, Enos Loemba wangekuwa clinical enough, sio chini ya goli 3 Mbeya City walikuwa wanafungwa.
Ya Simba.
Kwa hiyo ukiniuliza mimi mchezo ulikuwa ni wa ushindani, nitakwambia yes, mchezo ulikuwa ni wa ushindani kwa sababu Mbeya City walionyesha kujituma. Sasa ile ndio kujitutumua.
Kujitutumua.
Yaani Mbeya City walionyesha kujitutumua
Ni kwamba walizidiwa ubora sana na Simba.
mbali. Yaani Mbeya City kwenye eneo la ubora wamezidiwa mbali sana na Simba, na ndio maana Simba leo kuna muda walikuwa hawachezi vizuri. Pale ambapo Simba walipokuwa hawachezi vizuri wanapoteza pasi. Kuna muda wanapiga pasi mkaa. Sio vizuri? Kuna muda Mbeya City wanapata nafasi ya kuwafikia Simba kabisa kwenye eneo lao, lakini finishing yao unaona kabisa ni mbovu. Sio vizuri? Wakina kulandana pale katikati, wakina Adili Buha, unafikiria kwamba labda at least wanaweza wakawafungua kirahisi na kuweza kuwafunga, lakini ilikuwa ni tofauti kabisa.
Lakini Simba walipoamua kutafuta goli, angalia namna ambavyo goli la Simba lilivyopatikana kwenye open play.
Lilivyopatikana.
Chama Ebola Bola Chama anapiga penetration pass. Angalia composure ya Elie Mpanzu Kibisawala, namna ambavyo anavyomfinya yule golikipa licha ya kukosa magoli Elie Mpanzu Kibisawala, lakini kwenye lile goli alitulia sana, kamfinya, kaweka mpira kambani.
Akafunga, yes.
Ule ndio ubora. Na Salome, trust me, bila upendeleo, bila nini, kwa kiwango ambacho Simba amekionyesha kuanzia dirisha dogo baada ya kufanya usajili kuja mpaka hii leo, light kama wangeanza nacho msimu unaanza, trust me, Simba alikuwa na nafasi ya kwenda kuchukua ubingwa msimu huu.
Ubora ambao wanauonyesha baada ya kufanya usajili dirisha dogo.
Nazungumza tena, ubora baada ya kufanya dirisha dogo Simba Sports Club msimu huu, yani ule userious ambao wanauonyesha hivi sasa, ukimwangalia mchezaji kama Libasse Gueye, unaona anautaka mchezo, anataka kuonyesha kitu. Ukimwangalia mtu kama Mwamba Lusaka Chama, licha ya umri aliokuwa nao, unaona kuna kitu anakitafuta. Leo Anthony Mligo kapewa nafasi ya kucheza, unaona fighting spirit. Hapo sijagusa kwenye quality. Simba wanacheza bila mshambuliaji asilia. Wewe umkumbuki Jonathan Sowah, lakini Jonathan Sowah amesajiliwa kwa fedha nyingi sana, mimi nakwambia, na analipwa fedha nyingi sana Simba.
Simkumbuki.
Ili uongozi wa Simba inapaswa uje utujibu. Simba vizuri. Lakini fikiria Simba hayupo Jonathan Sowah, lakini hawafikirii kuhusiana na Jonathan Sowah.
Usikie hata mashabiki wakimuulizia Sowah.
Nadhani umeona sasa ubora wa Simba namna ambavyo ulivyo kutoka dirisha dogo mpaka kuja hapa walipofika. Trust me, kwa kiwango ambacho Young Africans walichokionyesha msimu huu, mimi bado nitawalaumu Simba na Azam kama Yanga atachukua ubingwa, kwa sababu viongozi wa Simba hichi ambacho walichokifanya walipaswa kukifanya tangia msimu unafanya nini, unaanza, lakini wakajiingiza.
Unaanza.
Na, of course, kwa issue ya Fadlu Davids naweza nikawapa excuse, kwa sababu Fadlu Davids alitaka kufanya nini, kuondoka mwenye, lakini amekuja Dimitar Pantev wakatimua, Simba vizuri.
Excuse kidogo, yes. Wakati mmoja, yes.
Pale ndipo ambapo Simba ilipoanza kukorogeka kwa aina ya class, daraja walilokuwa nalo Young Africans. Wewe ukifanya maamuzi mabovu, Young Africans hawezi kucheka na wewe.
Anatumia hiyo nafasi.
Na bahati nzuri Yanga wamepata nafasi nzuri baada hata wao baada ya kuwafukuza makocha wao pamoja na kuyumba, lakini Young Africans zile mechi crucial, mechi muhimu walikuwa wanashinda. Simba hawashindi. Simba vizuri. Lakini performance ya mechi karibia hizi za hii round ya pili tuseme kutoka dirisha dogo mpaka kuja hii leo, what a performance kwa Simba.
Kwa Simba.
Simba wamekuwa na performance bora sana, na nafikiri kama wangekuwa hivi tangia mwanzo, they deserve it to win.
Ubingwa.
Yes, wana deserve kabisa kuwin. Yani hii title ilikuwa inawataka wao, ila wao ndo walikuwa wanaikimbia.
Wanakimbia.
Kwa mimi ilikuwa ni mechi nzuri kwa upande wa Simba Sports Club, lakini haikuwa mechi nzuri kwa upande wa Mbeya City.
Wa Mbeya City.
Yes, watu wanasema wamepambana. Kwenye mpira hakuna kupambana. Hakuna mtu anayepewa tuzo kwa ajili ya kupambana.
Kupambana.
Unapambana afu unafungwa, watu wanachukua alama tatu na huko kwenye relegation zone. Yaani kwenye nafasi ya kushuka daraja. Alafu unasema wanapambana. Butu.
Twende tuzungumzie mwendelezo wa Elie Mpanzu Kibisawala. Mchezo uliopita dhidi ya Pamba Jiji FC, yeye ndo alifunga goli la kwanza kwa upande wa Simba, lakini pia leo tumeshuhudia ndio amewapa alama tatu Simba.
Elie Mpanzu Kibisawala ni tafsiri halisi ya mchezo wa mpira wa miguu. Tafsiri halisi ya mchezo wa mpira wa miguu unahitaji mchezaji wa namna gani?
Yaani Elie Mpanzu Kibisawala ni tafsiri halisi ya mchezo wa mpira wa miguu, lakini tafsiri halisi ya mchezo wa mpira wa miguu unaohitaji mchezaji wa namna gani?
Wa namna gani?
Wakati Elie Mpanzu Kibisawala watu wakiamini kabisa ujio wa Libasse Gueye na Anicet Oura ungekuja kumzima. Ujio wa Steve Barker kuja kwenye kikosi cha Simba Sports Club inawezekana ungempa nafasi finyu Elie Mpanzu Kibisawala. Ndio wakati ambao Elie Mpanzu Kibisawala anapokewa nafasi alopewa na mwalimu Steve Barker ya kucheza kama false number 9 na inamlipa. Sijui unanielewa? Kwa status aliyokuwa nayo Elie Mpanzu Kibisawala alotoka nayo tangia msimu uliopita, yeye ndio star wa timu. Kuna muda alikuwa anaibeba Simba, kuna muda ulikuwa unaona Elie Mpanzu Kibisawala mashabiki wa Simba ndio walikuwa wanamuona kama Chama wao baada ya Chama kufanya nini? Kuondoka.
Kuondoka.
Angekuwa mchezaji mwingine apewi nafasi, lakini anapewa nafasi ya kucheza kama mshambuliaji muongo muongo false number 9, asingekubali. Uongo kweli?
Kweli uko sahihi.
Asinge.
Asingekubali.
Lakini kwa sababu Elie Mpanzu Kibisawala anajua nini thamani ya mchezo wa mpira wa miguu, nini thamani ya yeye kuwa mchezaji, inawezekana safari yake kama mchezaji kuwa mshambuliaji ikaanzia hapa, sio vizuri, ameamua kuipokea. Hiyo ni tafsiri halisi ya mchezo wa mpira wa miguu na tafsiri halisi ya mpira wa miguu kwa mchezaji. Kufunga kwake ni mwendelezo wa performance nzuri na ile hamu na mapokeo mazuri ya nafasi aliyopewa na mwalimu Steve Barker. As a quality, ni mchezaji ambaye ana quality kubwa sana, lakini apunguze kukosa magoli. Sasa unaweza kumpa excuse kwa sababu sio nafasi yake asilia na ana practice kwa msimu huu, unaweza ukampa hiyo excuse, lakini hata kwa hichi kidogo anachokifanya anastahili pongezi.
Inabidi aboreshe. Twende kwenye Chama effect. Tunakumbuka mchezo dhidi ya Pamba ambao ulitamatika Chama alivyoingia ndo tuliona ile nguvu ya kwenda kusababisha goli ambao alifunga Libasse Gueye. Lakini leo tena effect ya Chama imeonekana kwenye ile goli ambao amefunga Elie Mpanzu Kibisawala.
Unaweza ukaichukia Simba Sports Club, ila ukimchukia Mwamba wa Lusaka Chama utakuwa unauchukia mchezo wa mpira wa miguu.
Unaruhusiwa kwa hiyo tafsiri yako kwamba unaruhusiwa kuichukia Simba lakini sio Chama.
Unaruhusiwa 100% kuichukia Simba Sports Club, lakini ukiwa mtu wa mpira usithubutu kumchukia Mwamba wa Lusaka Chama kwa kile ambacho anachokifanya, kwa sababu ni burudani ya sisi walevi wa mchezo wa mpira wa miguu. Aina ya pasi aloitoa ile ni class, daraja, ile ni the meaning of talent, kipaji cha mchezo wa mpira wa miguu. Unaweza ukawa sio shabiki wa Simba, unaweza ukawa sio shabiki wa Chama, lakini ile pasi na utulivu wa Elie Mpanzu Kibisawala Simba kupata goli, trust me, inakupa nafasi ya kuenjoy maisha ya mchezo wa mpira wa miguu. Mwamba wa Lusaka Chama ni tafsiri halisi pia ya mchezo wa mpira wa miguu. Wala tusimuelezee kwa maneno mengi.
Hahitaji kuelezea sana.
Ukitaja jina neno Mwamba wa Lusaka Chama, basi umezungumzia tafsiri halisi ya mchezo wa mpira wa miguu.
Chama huyo.
Ukimchukia Chama utakuwa ni mpuuzi. Na kwenye mchezo wa mpira wa miguu tunaomba uondoke. Nenda kashabikie Lede.
Utakuwa hauelewi maana mpira.
Wa nini sasa kwenye mchezo wa mpira wa miguu? Toka bwana. Hatukutaki. Toka kabisa. Huo ndio uhalisia.
Umwandika Libasse Gueye na pia ukasema kwamba kumchukia Libasse ni kuchukia mpira wa miguu. Libasse mechi iliyopita alifunga, mechi ya leo hajafunga. Libasse kwenye mechi ya leo ametupa nini cha ziada hasa kwa upande wa Simba?
Kuna aina ya wachezaji wanaweza wasifunge wala wasiassist, lakini uwepo wao uwanjani ukawa ni threat kwa wapinzani. Simula vizuri? Yaani kuna muda mchezaji anaweza akafanya mikimbio au akawa uwanjani kwa ajili ya kuwachosha mabeki, alafu watu wengine wakapata nafasi ya kutengeneza nafasi na kufunga magoli. Ndio Libasse Gueye. Yaani Libasse Gueye anaweza Asifunge, ila akiwepo tu uwanjani, the way ambavyo anavyosumbua, anavyowachosha mabeki, kumfikiria, kwa sababu sometimes watu wanapaswa kuelewa football ni mchezo wa saikolojia. Yaani kuwa unamfikiria huyu Libasse Gueye tukimpa nafasi atatufunga, tumbane, unaacha kuconcentrate na mchezaji hatari zaidi. Ndio kama leo unaweza ukawa una concentrate na Libasse Gueye, alafu akaja Elie Mpanzu Kibisawala akafanya nini? Akakufunga. Kwa hiyo hiyo ni tafsiri halisi ya mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo bado hupaswi kumchukia Libasse Gueye. Naweza nikakuelewa kama shabiki wa timu pinzani, lakini hupaswi kumchukia yeye kwa sababu huyu ni mchezaji ambaye anaweza kaenda akacheza sehemu yoyote na bado akaendelea kutupa nini? Kutupa burudani. Libasse Gueye ni miongoni mwa sajili bora walizozifanya Simba Sports Club msimu, trust me Salome. Na bahati nzuri mimi nilizungumza,
Na nakumbuka ulizungumza mwanzo kabisa baada ya tetesi.
yes, baada ya tetesi nikamwambia Simba wakimpata mchezaji wataenjoy maisha. Ni mwendelezo wa kile ambacho nilichokisema ya kwamba Simba Sports Club wangewapata hawa wachezaji mapema, wangekuwa wanacheza hivi mapema, pengine tungeshuhudia Simba Sports Club akichukua ubingwa msimu huu.
Tungekuwa tunazungumza vingine.
Ndicho ambacho mimi ninachokiamini
Nafasi bado ipo ya Simba kuchukua ubingwa, lakini ipo mikononi mwake, lakini pia mikononi mwa mpinzani wake Young Africans.
kabisa. Yaani dua la kuku, yaani nafasi ni ya dua la kuku. Sasa kama litampata mwewe sawa, kama lisipompata mwewe ndio shughuli imefanya nini, imeishia hapa.
Sawa.
Na tunafahamu ubora wa Young Africans huwezi kuupinga. Young Africans huwezi kuwapinga. Young Africans ni serial winner. Ni serial winner. Young Africans ni mabingwa. Kwa Young Africans ukiwachukulia poa, mimi nitakushangaa. Wanaweza wakashuka. Unajua watu wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Young Africans wanaweza wakashuka kwenye ubora, lakini sio kuchukua ubingwa. Ndio tafsiri ya timu bora na timu bingwa.
Ilitokea pia msimu uliopita hivyo hivyo.
Yes.
Wanapitia kipindi kigumu lakini bado wanachukua ubingwa.
Yes. Mimi nakwambiaje, kuna kipindi sisi Manchester United tulikuwa tuna timu ya kawaida mno. Kwenye eneo la kiungo Darren Gibson na Darren Fletcher. Kiungo hicho. Afu Michael Carrick. Mshambuliaji Javier Hernandez Chicharito. Kuna muda Manchester United tulishawahi kucheza na mafullback ndio mawinga dhidi ya Arsenal na tukawafunga na tukachukua ubingwa.
Wakachukua ubingwa, yes.
Hiyo ni sifa ya serial winner. Sasa hiyo sifa ndio wanatembea nayo Young Africans. So hupaswi hata siku moja kumunderrate Young Africans.
Kumchukulia poa. Kesho wana mchezo, tumalize na hili dhidi ya Fountain Gate FC.
Salome jamani, na kesho jamani ya nini?
Tunaenda kuzungumza au kuna kingine cha ziada ambacho sijakiuliza?
Ah, sawa basi, kesho kuhusiana na Fountain Gate.
Yaani naongelea kuhusiana na hizi mbio za ubingwa. Simba sasa hivi yupo kileleni kwa view once.
Yes.
Ehe, na dua zake ni kuona wapinzani wanaoenda kucheza na Young Africans wanaenda kumzuia kupata alama tatu.
Yes.
Kesho Yanga anacheza na Fountain Gate FC. Dua za Simba zinaweza kufua dafu kwa mchezo namna ambavyo unaweza kuutazama unavyoenda kuwa.
Katika siku za hivi karibuni Fountain Gate wameonekana kucheza vizuri sana. Sana. Licha ya kwamba mechi iliyopita walifungwa na Azam FC. Lakini ni miongoni mwa timu ambazo zimebadilika sana chini ya Fred Felix Minziro. Kata raia majeshi Baba Isaya. Lakini shida ni daraja la Young Africans na tabia ya Young Africans haswa kwenye kuutafuta ubingwa. Yanga ni timu hatari mno. Sio vizuri. Licha ya hivyo, Young Africans wana timu bora kuliko Fountain Gate. Kwa hiyo ukisema unawapa nafasi nzuri Fountain Gate kuweza kuwafunga Yanga, utakuwa unawakosea heshima Young Africans. Hasa kwenye nyakati hizi za kukimbizana kwenye nafasi ya kuchukua ubingwa. Ila pressure ni kubwa sana kuelekea kuchukua ubingwa. Yaani pressure ilipaswa kuwepo tangia mwanzo.
Tangia mwanzo.
Ndio maana mimi nawalaumu sana Simba na Azam.
Naanza.
Sasa hii pressure hii isiingie kwa wachezaji. Ikiingia kwa wachezaji kwa aina ya mpinzani kama Fountain Gate, Young Africans wanaweza wakashangazwa. Na unafahamu mazingira ya mpira wetu. Hatuwezi kujua Simba Sports Club labda Pita kwingi. Sababu tulisikia hapa juzi kati Simba Ahmed Ally analalamika kwamba Pamba Jiji wamekuja na ndege mjini hapa.
Wamesafirishwa. Wanarahisishiwa wasichoke.
Huwezi jua.
Mambo ya nje ya uwanja sasa.
Huwezi jua. Fountain Gate na wenyewe labda huwezi jua, lakini kama haitoshi pia wana alama 29, wapo kwenye nafasi mbaya ya kucheza playoff.
Na wenyewe wanazitaka alama tatu.
Yes. Kwa hiyo kwa vyovyote kwa lolote wana nafasi ya kupambana ili kuweza angalau kupata alama moja au kushinda huo mchezo. Kitu ambacho ni kigumu kwa mabingwa watetezi, serial winner Young Africans. So utakuwa ni mchezo mgumu sana, pressure itakuwa ni kubwa sana haswa kwa Yanga ambao wanahitaji kuchukua ubingwa, lakini pili pressure ni kubwa sana kwa Fountain Gate. Tatu, Simba wameongeza ladha ya ushindani kwenye ligi na
Simba wameongeza ladha
ya ushindani kwenye ligi, na tunafuatilia ligi kuu Tanzania bara kwa sababu ya Simba.
Tunafuatilia
ligi kuu Tanzania bara kwa sababu ya Simba. Simba ndio wanafanya tuendelee kufuatilia ligi kuu Tanzania bara. Nje ya hapo ligi ingekuwa ishaisha.
Okay, kwa ubora wao, namna ambavyo wamebadilika.
Namna ambavyo wamebadilika Simba na kuendelea kutoa nafasi ya kuwafukuza Young Africans kileleni inatupa nafasi ya kuendelea kufuatilia ligi. Nje ya hapo Young Africans ni timu bora sana. Kwa Azam FC na timu zingine sidhani kama wangetupa room ya kuweza kushuhudia ushindani mwishoni mwa ligi.
Mwishoni mwa ligi. Asante KABWE.
Asante sana Salome.